Nun. Na ama mali ambayo inadhaniwa bialamatin, pamoja na alama. Wa ama almadhunun, ama mali ambayo inadhaniwa kwamba ni haramu hii, bialamatin, kwa alama, basi wanasema fa wa malu sultan, ni kama mfano mali ya kiongozi, mali ya kiongozi hawa, umeelewa vizuri? Wa umalihi, na wafanyakazi wake, umeelewa? Wa malu malan kasaba lahu, na mali ya yule ambaye, wa malu man, na mali ambaye la kasaba lahu, hana chumo, ila mina niyaha, ila chumo lake nkuomboleza. Kuna watu wakodishwa hasa, jamani, kumefiwa leo chumba geni, nataka kikundi cha kulia, mwakodishwa mkalie huko kwa kuomboleza. Au baiul khamri, au mali imepatikana kwa kuuza tembo, au riba, au mali iliyopatikana kwa riba, au mazamir, au hiyo mizumari. Wa ghairu dhalika min alati lahwi, miongoni mwa vyombo vya pumbao, melozi kina ngoma kina nani, sawa. Wal haram, na vinginevyo vya haramu kabisa, sawa. Hata man, mpaka yule ambaye alimta, umemjua, ana akthara malihi, kwamba wingi wa mali yake haramu ni haramu, katu an, kwa kutinda. Hata amani, mpaka yule ambaye alimta, umemjua, ana akthara mali, kwamba wingi wa mali yake haramu ni haramu, katu an, kwa kutinda. Fama taahudhuhu min yadihi, umeelewa vizuri, basi usichukue min yadi, kutoka mkononi mwake. Wamuona yule pale auza, kauza hiyo tembo, chupa kapewa, hajatia hata kwenye draw, wachukua. Afadhali mwenye draw huwezi jua, pengine kuna hela nyingine nzake za mirathi alipewa, sawa, ni kitu kimejificha, lakini waiona ile pale bia bei gani? 1000. Ha, nipe bia, achukua 1000. Shekhe, una hali mbaya hii, kanunue boflo mwenyewe achukua. Hiyo ni haramu, umekula, sawa. Wa inamkana yakuna halala nadira, ijapokuwa yawezekana ikawa ni halali mara chache, pia fau haramu, ni haramu, sawa. Lianahu alghalibu ala dhani, kwa kwamba hiyo kazi yake ndio iliyoshinda juu ya madhanio, madhanio yake ni haramu. Haya basi, kuku katumwa nini? Haya, mwache tu, mwache, sawa. Wa inamkana yakuna wa min alharami almahad, na kinachotokana na chumo la haramu kwa utakatifu. Wa min alharami almahad, na chumo lilotokana na haramu iliyo takatifu, mayukalu, ni kile kinacholiwa. Kuku amekuja darasani jamani, mwacheni asome tu, umeelewa? Wa min alharami almahad, na katika kichwa haramu kitakatifu, maana kile ambacho yukaluhuliwa min alawqafi, kutoka kwenye nyakfu za watu, majumba ya watu, min ghairi sharti alwaqifi, isiyokuwa ni sharti ya mwenye kuweka wakfu. Wa min alharami almahdhu, na katika haramu iliyo takatifu, maana kile ambacho yukaluhuliwa min alawqaf, kutoka katika nyakifu, min ghairi sharti alwaqif, ambao si katika sharti ya mwenye kuweka wakfu. Alisema wakfu wangu huu ufaye msikiti, hasa baada ya kufaa msikiti wenda wewe mke wanne na watatu, umeelewa? Fama lam yashtaghili bitafaquhi, yule ambaye atajishughulisha kwa kusoma, fama yahudhuhu min almadarisi, vile ambavyo atavichukua kutoka madarisi pia ni haramu. Fama lam yashtaghil, yule ambaye hashughuliki bitafaquhi, na kusoma wala kusomesa, fama yahudhu, kila ambacho atakichukua min almadarisi, kutoka kwenye madrasa, haramu ni haramu. Cha kuhusu nini? Wewe utakisoma utakisomesha, mbona watakaelangwa? Sawa. Wamintakaba masiyatan, na mwenye kutenda masia, turadu biha, utarudishwa kwa masia hayo, shahadatuhu, ushahidi wake. Wamanirtakaba, na mwenye kutenda maasiatan, masia, turadu biha, utarudishwa kutokana na masia hayo, shahadatuhu, ushahidi wake. Fama yahudhuhu, kila ambacho anakichukua mwanadamu, bismi sufia, kwa jina la usufia, min wakfin au ghairihi, kutoka kwenye nyakfu za watu au sio wakfu, haramu pia ni haramu. Kwa mimi ni waliyu unajilemba la nongo la kijani hilo na jekundu na jijoho hilo na jikoti jeusi. Baba. Wakad dhakarna madakhila shubahat, tumetaja maingilio ya shubha, wal halali na halali, wal haram na haramu, fi kitabi mufradi, katika kitabu chenye kupwekeka, min kutubi Ihyai Ulumiddin, miongoni mwa vitabu Ihyai Ulumiddin. Fa alaika bitalabi, jilazimishe kukipata ukikitafuta. Fa ina maarifata alhalali wa talabahu, hakika kuijua halali na kuitafuta halali, faridhatun ala kulli muslimi, ni faradhi mno juu ya kila Muislamu. Kaswalawati alkhamsi, kama kuzijua swala tano. Twende. Wa ama alfarju, na ama tupu, fahfidhuhu, hifadhi tupu katika vile viungo vyetu. Tulimaliza ulimi, Imekuja mzee tumbo, sasa anakuja huyo bwana mkubwa huyo tupu huyo huyo ambaye akisema huyo mtu hataki kutulizana. Wa amal farju, na matupu, fahfidhuhu, yafidhi an kulli ma harama Allahu taala, kuyafidhi na kila ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha la kuwa ametukuka. Wa kunna iwa kama akala Allahu taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka. Walladhina hum, na wale ambao hao lifurujihim hafidhun, tupu zao wanazihafidhi Ila ala azwajihim, ila kwa waume zao au wake zao, au ma malakat aimanihim, au wale ambao imemiliki mikono yao na wale watumwa. Fa innahum ghaira malumin, wajakazi wale. Siku hizi hawapo, sio ukamchukua mfanyakazi hapo Lushoto ukasema ni mjakazi wangu, maana muona kijakazi chake cheupe cheupe, hakuna hivyo, umeelewa? Wala tasili la hifdhi alfarji, wala hautafika kwenye kuyafidhi tupu, ila bihafidhi laini, ila ni pamoja na kulihafidhi jicho lako, ani nadhari, kwa lihafidhi na kutazama, maana ukishatazama tu tayari. Wahafidhi lkalbi, na kuhafidhi moyo, ani tafakur, na kufikiria. Wahafidhi lbatni, na ukalafidhi tumbo, ani shubha, kuachana na shubha, wa ani shibai, na kulitenga na kushiba. Tumbo likishashiba tu mkono utataka kushika, mguu utataka utoke ukatembee, lakini wakati una njaa kuwa umenyooka kimya hapo mtini. Faina hadhihi, hakika haya yote muharakatu lishawa, ni yenye kutingisha au yenye kutibua matamanio. Wa mugharisiha, na ndio yenye kupanda yenye kuotesha matamanio. Twende wa amali yadani, tunakwenda viungo vingine. Wa amali yadani, kina mikono hiyo. Fahfadhuhuma, yafidhi mikono yako. Antadhriba bihima, kupiga kutumia mikono yako kumpiga musliman, muislamu. Sibabu lmuslimu fusukun wakitaluhu kufuru, kugombana tu Waislamu ni kitu kibaya na kupigana ni ukafiri kabisa. Sasa wewe ni hodari kila saa kupiga zako majibao tu, watu hawana amani kwa sababu kisa unamuku. Sawa. Watatanawul bihima, na usishike kwa mikono yako malan harama, usishike mali ya haramu Au tudhia bihima, au ukamuudhi kwa hiyo mikono yako ahdan, ukamuudhi yoyote minal khalqi, katika viumbe Au tahuna bihima, au ukafanya khiana kwa kutumia mikono, fi amanatin wa wadia, katika amana yote kwa maana moja, amana wadia zote ni amana Wataktubu bihima, na ukaandika kupitia mikono yako mala yajuzu nutqu bih, kila ambacho hakujuzu kukitamka wewe akiandika. Umeelewa? Kaule utumwa akamtukane mama yako, uweze kwenda kumtukana, sitakuwa umemtukana wewe mwenyewe. Kwa usiandike pia kitu kibaya. Wataktubu bihima, ukaandika nayo mikono yako mala ki ambacho la yajuzu nutqu bih, akujuzu kukitamka. Fa innal qalama ahadu lisanaini, hakika kuandika ni mmoja wa ndimi, lisanina au lisanain, lisanin iwe ni jamu Fafadhil kalama, yafidhi kalamu, ama ajibu hifdha lisani anhu, kwa kile ambacho kunapasa kuwafidhi ulimi na kitu hicho Tuende tusimame, mara tosha. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe viungo kuvihafidhi kwa uwezo wake, umma wa Kiislamu wote tunaosikia darasa hii inshallah.